Yes, kwa mara nyingine tena nyumba hapa mjengo fulani wa South Africa, nyumba hapa nyumba inaletwa kwako na DALALI HAKWEA HAKWEA kwa thamani ya shilingi milioni 30 tu, pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili ni master bedroom, ina sitting room nyumba, ina dining room, ina jiko, ina store, ina toilet public. Nyumba hii hapa, hii nyumba inapatikana Tambani Center. Hii ni Dar es Salaam, hii Mbande unakuja moja kwa moja unapandisha Tambani, ndipo inapopatikana nyumba hii hapa. Huu ni mtaa. Hawa ni majirani kama unavyoona, mazingira ya majirani. Mtaa mwingine umanyoka, kuna mtaa hapa ambao unatokea kanisani, barabara mtaa mkubwa kutokea kwenye barabara ya mtaa kubwa ambayo inapita daladala ni hii hapa kama unavyoona. Haya ndo mazingira yetu mazuri kabisa. Nyumba yenyewe hapa ina frame ya biashara hii hapa. Usifunge. Hawa ndo majirani kama unavyoona. Majirani ndo hawa. Nyumba yetu ndo hii hapa tunayoiongelea. Hawa ni jirani. Nyumba yetu na frame moja ya biashara. Nyumba yetu ni hapa ambayo ni ya roof. Kwa bei ya milioni 30 tu, pesa za Tanzania. Nyumba imeishia hapo. Ujenzi bado unaendelea. Na kupeleka ndani moja kwa moja kwa pati kuona mazingira ya nje jinsi ya ndani jinsi yalivyo. Hii hapa nyumba nzuri kabisa, ni bado maliziaji tu. Hapa naingia getini. Naingia getini kama unavyoona, hii ni parking ya kupaki gari ambapo gari mbili zinakaa hapa, gari ndogo ndogo. Nyumba yetu ndio hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 30 tu, pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani. Njoo kague nyumba, kutane na mwenye mali, mfanye mazungumzo. Nyumba hii hapa iko ndani ya fence, nyumba yote hapa ni Tambani, Tambani Center, center ya pili. Shimo lake la chondo ili hapa kama unavyoona. Ile frame yetu ndo hii hapa ambayo unaiona ni mlango wa kuingilia kwa huku. Hichi hapa ni choo chetu cha nje na juu ni sema kwa kiasi tenki la maji. Haya ni mazingira yake ya ndani ya fence. Nazunguka kisha baadaye nitakupeleka ndani. Nyumba hii hapa hii inaileta kwa thamani ya shilingi milioni 30, mazungumzo mezani, mwenyewe amekwama kabisa. Hii ni baraza yake, baraza ya uani kama unavyoona. Hii ni baraza ya uani, huu ni mlango wa emergency kutokea huku. Dalali wako Hakwea Hakwea ambao unapatikana pale Facebook, Instagram, TikTok na channel YouTube. Hii hapa nyumba kama unavyoona mda wangu kwa thamani ya shilingi milioni 30 tu, mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Kati ya mwenye nyumba na mwenye mali, njoo ukague nyumba hii hapa, ukutane na mwenye mali, fanye mazungumzo. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona. Mjengo mzuri kabisa, bado mambo ya finishing tu kama unavyoona. Njoo malizie finishing, kitoka hapo, ukiachana na hapo tunaingia hapa. Sasa hapa ndo tunaingia ndani. Hapa ni sitting room. Kama unavyoona sitting room yetu nzuri kabisa, nyumba haivuji. Hapa ni dining kama unavyoona. Dining room yetu hapa. Hapa ni Tambani. Naongea nikiwa niko Tambani. Sitting room ile kule ile, nyumba ni nzuri kabisa. Tukipita hapa tunatokea jikoni. Jiko letu la ile hapa kama unavyoona. Store yetu hii hapa kama unavyoiona. Mda wangu. Nikitoka hapa nakuja katika corridor hapa, nakuja katika mlango wa kutokea uani kwenye baraza uani. Kiachana na baraza uani narudi jikoni, napita kwenye corridor ambayo ni ndefu yuko moja kwa moja. Nakutana na chumba cha kwanza hichi hapa ambao ni master kama unavyoona. Chumba chetu cha kwanza ni master. Mdau wangu, mazingira ni hayo mazuri kabisa kama unavyoona. Kiachana na chumba chetu cha kwanza, tunakuja kwenye corridor, tunapita hapa, tunakuja katika chumba chetu cha pili ambao ni master kubwa kabisa, baba mwenye nyumba hii hapa. Kama unavyoona mazingira ni haya. Master yetu ya pili hapa. Kiachana na master yetu ya pili, mdau wangu, tunatoka hapo. Hapa ni sehemu kikorido kule chooni kabisa moja kwa moja. Chumba chetu cha tatu hichi hapa. Kizuri tu kabisa, mazingira mazuri. Chumba chetu cha tatu hapa ni sehemu kama ya kabati. Chumba cha tatu kina mazingira fulani vya kabati. Asanteni mdau wangu. Namba za simu 0713 96 62 96 0765 50 70 40. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Bei mtakao kubaliana na mwenye mali utatoa 5% kwa ajili ya DALALI HAKWEA HAKWEA. Asanteni.